Ah, Nyeusi.
Sasa wewe kwani hautanipea break?
Uko aje Nyeusi? Oh, unataka nikupee break? Ngoja kidogo. Ah. Uko fiti?
Kwani wewe hujui jina yangu, hujui mimi niko na jina? Wewe kila siku unashinda hapo ukinitetea msi unaangalia hivi rangi yangu, kwani mimi peke yangu ndo naangalia mimi mweusi hivi na hujui mimi niliumbwa pia na Mungu na mimi ni kiumbe kama mimi? Kwa za kuja ukazaa mtoto kama mimi alafu sheva kuhusu. Kwani rangi yangu inakuhusu nini?
Ukikuwa mweusi si una appreciate rangi yako, kwani hujipendi?
Ah. Kwani haujui jina yangu?
Hata nilikuwa karibu kukuuliza kwani wewe una hang out na makaa? Juu hii rangi yako na imeshika. Nimetoka huko nilikuwa nadhani ni kimakaa kikubwa. Si unaona hapa hii makaa zinauzwa tu hapa hapa. Haufai kusimama karibu na makaa. Juu unafanya watu wa confuse.
Wewe unajua life iko na cycle ngapi? Wewe unajua tu kucycle baiskeli hapo una shida. Hata
Acha nikwambie. Hata wise men walisema wenyewe. Mtu mwenye hana hata baiskeli hafai kuongea in the council of people with bikes. Unakumbuka hiyo?
sawa ni cancer.
Sitaki kuongea sana.
Juu unaenda kwa city unajiona hapa cancer.
Sitaki hata tukosane. Acha nikwambie na heshima sasa.
Hii wewe unajua ni ya nini?
Hakuna haja ya tukosane. Hii ni funguo ya nyumba na hata ushafungiwa nyumba juu ya rent. Acha nikwambie sasa njoo sitaki hata tukosane. Mimi nakuheshimu. Na siwezi kutusi ovyo ovyo venye ukiona napita hivi nikiongea tu hivi, mimi niko shughuli zangu, unaona?
Sioni.
Kuna kitu moja unafaa utuambie kama wananchi ndio tuelewe kila mtu. Kwani kuna lotion ya kiwi? Juu inaweza kuwa kiwi wana produce lotion na hatujui. Juu ngozi yako ina shine. Eh? Acha hivyo venye ni nyeusi. Ina shine mbaya sana.
Unaweza kuwa na heshima kidogo, umetumwa.
Tupe tips.
Umetumwa, kuwa na heshima bana.
Sijatumwa na mtu yeyote. Sasa acha nikwambie. Si ati nilikuwa nataka ukasirike.
Enda penye ulikuwa unaenda bana.
Siwezi taka ukasirike. Acha tutengeneze heshima. Hakuna haja ya kukoseana na sisi wote ni binadamu, unaona? Lakini sasa unaona tukiwa primary, tukiwa tunafunzwa mambo ya giza totoro. Nimeishi kuona giza, sijawahi ona totoro. Hata nashukuru Mungu leo nimeona totoro.
Wewe hakuna vile utanikuta hapo unaweza kuongea hapa hivi ni kama unaona mimi kasi kiumbe cha Mungu shii kile ukiangalia rangi yangu. Kwani hakuna vitu vingine unaongelea kama stima yenyewe hapa hivi unapita kwa barabara hapo.
Ah.
Kwako kuna shughuli ya kufanya wewe pita kama umeenda kama nyama. Si kila siku unakuja ukiniambia pale rangi yangu. Rangi yangu kwanza ifanya nini? Kumbuka pia mimi ni kiumbe cha Mungu. Utazama mtoto kama mimi ndio utashtuka utajua wewe bana. Kwani rangi yangu
Unaona sasa hivyo venye umeongea mbio hivyo? Sasa ungekuwa unasoma mbio venye unaongea mbio hivyo, saa hii ungekuwa mbali sana. Saa hii maisha tu ndo inakupeleka mbio hadi unaongea mbio.
gani? Pita hapa tumezoeana sasa.
Have a nice journey. Ama naweza kubeba?